Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khayri khalqillahi ajma'in. Nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa iliyopita au kalima iliyopita tulibainisha takataka za usufi. Tulibainisha takataka za usufi na tukaonyesha kwamba usufi unatofautiana na dini yetu hii ya Uislamu. Lakini mwisho wa safari nilimuuliza Bwana Diwani Yusuf Diwani atutajie vyanzo vyao vya usufi, usufi wao wanaochukua wapi? Tukasema kwamba sisi dini yetu ya Uislamu almanhaju salafi tunaichukua kwenye alkitabu wa sunna. Lakini bwana huyu alichokifanya yeye ni kukataa kwamba hayo mambo niliyoleta hayapo na kwamba wao wana mambo yao mengine. Kwa hiyo akatoa kitabu, kisha baada ya hapo akataja sehemu wanapochukua dini yao. Sikusikia pale Qur'an na Sunna zikitajwa. Katika vitu ambavyo anavitaja, alivitaja pale katika misingi yao ambao wanaitegemea mitano, alitaja swala zima la ikhlas, kumwelekezea Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada. Ikhlas ambayo wanaijua masufi sio ikhlas wanaoijua Waislamu, ni ikhlas ambayo inaendana na usufi wao, tofauti na Uislamu. Na hapa nitakubainishieni hii ikhlasi ya masufi kwa kauli ya imamu wao wa kisufi. Zama almutasawifa anna alibadata alhaqa hiya ma kanat duna talabi al'audh min Allah. Sufi anadai kwamba ibada ya haki, ibada ya uhakika ni ile ambayo itakuwa haijahitajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ay yashhada fiha fi'la Allah la fi'la al-'abd, na kwamba mtu anapokuwa anaifanya ibada hiyo anatakiwa awe anashuhudia wakati ule vitendo vya Allah. Na hii akida ina hatari sana, ina hatari sana, inapelekea mpaka kufikia kwenye wahdatul wujud, kwamba wewe hutakiwi kuona kwamba unapofanya ibada kwamba wewe unafanya, inatakiwa uone vitendo vya Allah. Fi'l Allah la fi'l al-'abd, wa anna man shahada fi'lahu fi at-ta'a faqad jahada, na kwamba yule ambaye ataona yeye ndiye anayefanya ibada, basi huyu atakuwa amepingana kabisa na neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya maneno yametamkwa na imamu wao ambaye anaitwa Abu Bakari Al-Kalabadhi fi kitabihi At-Ta'arrufu limadhhabi ahli at-tasawwufi, kwenye kitabu chake ambacho kinaitwa At-Ta'arruf limadhhabi ahli at-tasawwuf, akiwa anabainisha maana ya al-haqqu lilibada, maana ya haki ya ibada, yani ibada ya haki kwa masufi. Kisha akasema annaha la tajuzu fi haqqi sufi an takuna anil aud, Hizo maneno haya, huyu ni msufi anasema la tajuzu fi haqqi sufi an takuna an audh, haifai ibada kwa upande wa sufi aifanye kwa kutarajia malipo. Na hii inapingana kabisa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo anasema katika surati Tauba aya ya 111, Allah anasema inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenunua kutoka kwa waumini nafsi zao na mali zao, kwa sababu hawa waumini watalipwa pepo. Sasa inawezekana huyu sufi akaleta tawili zake na nahau zake ambazo atataka kupindisha maana. Hapa nitamsomea kauli tafsiri ya Ibn Kathir, ambaye Ibn Kathir sio Wahabi na ni Mshafi. Yukhbiru ta'ala annahu awadha ibadahu almu'minin. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema, anakhabarisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amewapa mbadala waumini, mbadala malipo. Sinabidi aweke nahau hapa ili tujue kwamba sio mbadala. Annahu awadha ibadahu almu'minin, ya kwamba yeye amewalipa mbadala waumini an anfusihim, kutokamana na kuzitoa nafsi zao, wa amwalihim, na mali zao, idh badhaluha fi sabilihi, pindi walipokuwa wamezitoa hizi nafsi na mali kwa ajili ya njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, bil janna, Allah akawa amewapa mbadala wa pepo. Wa hadha min fadlihi wa karamihi wa ihsanihi, na hii ni kutokamana na fadhila za Allah na ukarimu wake na ihsani yake. Kwa hiyo hii ni dalili ya wazi na tafsiri ya wazi ya maneno ya Al-Imam Ibn Kathir inaonyesha kwamba itikadi ya masufi katika upande wa ikhlas ni mbovu, ni mbovu na inatofautiana kabisa na itikadi ya Uislamu katika upande wa ikhlas. Sasa huyu bwana alikataa yale mambo yao ya kisufi ambayo nilimtajia, akasema hayapo. Kwa hiyo akatoa kitabu kusema kipo mule. Kitabu hicho kinaitwa Al-Mawsughatu Al-Yusufiyya fi bayani adillati Sufiyya, kwamba hicho ndio kitabu chao na ndicho mu'tamad kwao, ndio kitabu tegemezi, jambo ambalo ni uongo, uongo wa wazi. Masufi hawajaanza leo, masufi wameanza tangia katikati ya karne ya pili takriban mwaka wa 150 ndio walikuwa wanategemea hicho kitabu. Kwa hiyo masufi wana vitabu vingi, isipokuwa hicho kitabu alichokishika bwana Diwani ni kitabu ambacho ni kwa ajili ya kuvutia vutia watu, maana kimekusanya kusanya mambo ambayo wengi wanayakubali. Lakini haya niliyoyataja ni mambo ambayo huwa hayadhihirishwi kwa watu haraka, kwa sababu wakipewa watu haya haraka hawezi kukubali usufi. Kwa hiyo haya watu wanakuja kupewa baadaye, baada ya kukomazwa. Lakini kwa sababu huyu Diwani yeye mwenyewe alikiri kwamba yeye kwenye usufi ni kitu kidogo sana, hajui. Kwa hiyo hajui kama kuna vitabu vya kisufi,
Ya kwamba mimi binafsi katika watu wa tasawufu, Mimi ni mtu mdogo sana na elimu yangu ni ndogo mno.
Naam.
hawezi kujua, kwa sababu yeye kwenye usufi ni kitu kidogo sana, hajui. Sasa ndo namwambia vipo vitabu vya kisufi vingi, na nimekutajia vitabu vya kisufi, nenda karejea huko.
Utakutana na hayo mambo. Ama hicho ulichonacho ni kitabu cha kuvutia vutia watu ili mkusanyike pamoja, waone kwamba nyinyi ni watu wazuri, lakini uhakika haupo hivyo. Lakini pia hicho kitabu hicho kimekusanya mambo mengi ya uzushi, ya bid'a na mambo ya ukafiri na ushirikina, kama vile kuabudia makaburi na kuyaomba na ibada za maulidi. Yayo yote yamo kwenye hicho kitabu. Lakini pia hicho kitabu ndimo ndani yake kuna kuipinga manhaji salafi, kwani wao wanapinga kwamba hakuna kugawika kwa makundi, yani jambo la kugawika kwa makundi halipingwi. Kile kitabu kinaonyesha kwamba inafaa Waislamu kugawika makundi, ili mradi wote wakutane kwa nani? Yaani wewe kuwa sufi uwe nani, na haya maneno alikuja kuyathibitisha yeye mwenyewe bwana nani huyo, wewe kuwa nani? Yaani wakati mwingine anaona sufi, usufi ndio kundi lenyewe, wakati mwingine anaona hata Ansari Sunna wanaingia, wakati mwingine anashindwa kuwataja. Yaani ni tanakudhat, migongano mingi kuonyesha kwamba anachezea watu akili. Sasa hii ndio tabia yao masufi, kuwachezea watu akili ili wawadanganye. Sasa akajifanya kurekebisha kwenye upande wa lugha, neno ambalo limemshinda kalinukuu mwenyewe kwenye daftari kaliandika, lakini kwenye kulitamka likamtatiza. Na mfano mwingine ni kwamba alikuwa anarekebisha balagha, anasema kwamba huyu hawezi kujua balagha kwenye lile neno la at-tasawuf bahrun min al-qadhurat ambalo mimi nilisema hapa, at-tasawuf bahrun min al-qadhurat. Kwa hiyo akaona yeye anajua balagha sana hapa, akasahihisha. Sasa ukiwa unabainisha haki, basi bainisha haki. Ukikusudia kumdhalilisha mtu basi utadhalilika mwenyewe. Na hili ndilo lilotokea kwa Bwana Yusufu Diwani. Sasa wewe hapa unajua balagha, alafu unashangaa kusikia tunasema at-tasawufu bahrun min al-qadhurat. Yani unashangaa kusema at-tasawufu bahrun, unamshangaza mwenzako kwamba hivi bahari ina kawaida kuwa na uchafu.
Unaposikia neno baharun, kwa maana bahari, siku zote bahari inaweza kukaa na uchafu.
Bahari. Bahari haikai na uchafu.
Yani inakushangaza hiyo. Yani ilikuwa haifai kusema kwamba at-tasawuf bahrun, kwa maana kwamba bahari haiwezi kukaa na uchafu. Sasa haya ni maajabu makubwa. Yaani huyu hata misemo ya Kiswahili ambayo sisi tunaizungumza kawaida hawezi kuielewa huyu. Anashindwa kujua tashbihi ambayo ndio mlango wa kwanza unafundishwa kwenye ilmu al-bayan. Tashbihi ndio imetumika hapa, na hii ni tashbihun baligh. Hapa imehadhifiwa adatu tashbih na wajhu shabah, ikawa at-tasawuf bahrun. Ni sana kusema Zaidun badrun, Zaidun badrun. Sasa wewe unaweza ukasema hivi Zaidi anaweza kuwa Badr? Na kwenye Kiswahili unaambiwa kwamba kwenye Kiswahili wewe bwana Yusufu Diwani, wewe kwenye Kiswahili unaambiwa hivi, elimu ni bahari. Sasa unaweza ukajiuliza elimu ni bahari, ina maana kwenye elimu kuna maji, si ndio maana yake? Au mtu akitaka kwenda kwenye kuchukua elimu aende baharini, ndio maana yake hiyo eh? Hapa kilichofananishwa hapo ni upana, sio maji yaliyomo ndani. Kwa hiyo sisi tunakusudia usufi ni dude kubwa kama bahari, sio maji yaliyomo ndani yake. Kwa hiyo sasa haya sio mambo ya kukaa tunafundishana mambo madogo kama haya. Bwana Yusufu Diwani utakuja kufundishwa na wanafunzi wetu hapa Imam al-Muzani, lakini sio mambo ya kujadiliana. Nenda kwenye pointi, kama umeshindwa basi acha haki ikae wazi, na tutakapokuja Insha Allahu taala tutabainisha yale maovu mengine na yaliyomo kwenye hicho kitabu chako wewe Sufi Diwani ambacho umekitoa hapo. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe na atuhifadhi na atujalie tuweze kuiona haki na kuifuata. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.